To Samburu now, where two former cattle rustlers have turned a new leaf and began a carpentry shop in Maralal town.
Well, the two had both been jailed for 7 years each. They have become role models for other youths in the town.
Sharon Momanyi has the details.
A story of lives changed, of a fresh start. That is perhaps the good news from residents of Maralal town about these two men, Solomon Wanyeki and Joseph Lengiromuny. It is the story of ex-criminals turned entrepreneurs.
Mimi nikaiba ng'ombe nikafungwa miaka 7. Sasa nikaenda kwa miaka 7 kuachiliwa. Ndio nikakuta mwenzangu tunafanya naye kazi huko prison ambaye tumefungwa moja na yeye, ndio akakuta amefungua kazi, ndio akaniambia uje tufanye kazi.
While in prison, the two men, through the Kenya Prisons Inmates Rehabilitation Program, trained and mastered their skills in carpentry. Solomon, who was first to be released, then opened a carpentry showroom in Maralal town and named it, interestingly so, Ex-Prisoner Carpentry Shop.
Yakanipa mafunzo ambaye pia nilikuwa kiongozi wa wafungwa kule ndani, na ule uongozi pia Mungu alitia ndani yangu nikiwa kule, nikaona niutumie pia huku nje kuongoza watu pia.
He blames harmful cultural and traditional practices that promote cattle rustling for his involvement in cattle rustling.
Sasa tu akitoka msituni akuje tukae mwana tufanye kazi, kwa sababu hii mambo ya kukaa kuiba ng'ombe ni mbaya. Sasa bado tukae tujitegemea kufanya kazi yetu ya mkono.
They say to other ex-convicts that there is another chance to doing right. Sharon Momanyi, KTN Prime.